Kwenye Nandy Festival of course 2021 tumekutana na Tanna bwana. Tanna ni aje?
Poa.
Wema.
Yeah.
How's good?
All good, baby.
Okay. Nataka nifahamu leo umepanda kwenye stage kwa mara ya kwanza of course, mimi nataka nijue ile vibe ambalo ulikuwa nalo baada ya kutoka pale ilikuwa.
Yo, watu walikuwa very very excited. Mi pia nilikuwa very excited. Nimefurahi sana kupanda jukwaa kama hili. It's big thing for me. Na watu wa Tanzania kwa ujumla, mashabiki zangu wameimba pamoja na mimi, so I'm happy. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakimiss kwenye stage kama hii kubwa?
Cha kwanza kabisa sijawahi kupanda stage kubwa kama hii. It is mara yangu ya kwanza na nimefurahi sana. Yeah.
Sema, nataka nijue mara mwisho ulipiga ngoma ambayo uko na washikaji wengi sana, lakini niliona nikiwa na vibe peke yako au vipi? Kitu gani ambacho ulikimiss kwenye stage wakati unaona imepigwa ngoma ambayo ulikuwa na washikaji zako akina Manengo hapo, lakini uko peke yako?
Wow. Sijajisikia vibaya sana kwa sababu pia wana majukumu, wana show mikoani, wengine wana projects mbalimbali wanafanya, wana shoot and stuff. So, lakini kikubwa ni kwamba nimefurahi, nimewawakilisha kwenye ngoma yetu ya Kili Records ya Punchline Pancha, na nilikuwa na mwenzangu anaitwa Julie, alikuwa amepiga chorus. So everything went good.
Nataka nijue kitu kingine ambacho umejifunza kutokana na vile ambavyo anafanya Nandy kwenye show zake.
Big time anani-inspire mimi kama mtoto wa kike, msichana mdogo ambaye na ndoto za kufika hapa, anani-inspire big time kwa sababu hivi vitu si vitu vidogo bro. Yeah, na unajua watu wengi tumetokea mtaani. Kwa hiyo vitu kama hivi tunaona wasichana wadogo wanafanya vitu kama hivi tunakuwa inspired. So big up sana kwa Nandy.
Wasichana zamani mlikuwa mwingi sana kwenye rap, lakini for this time naona mmehamasika sana mpaka unajiita queen wa hip hop.
No queen, mimi ni king.
Ah, okay, king. It's king wa kiume.
She king.
Okay.
She king. Yeah.
Sasa nataka nijue hawa watu wengine hawa na rap wako wengi sana mtaani. Kwa nini wewe?
I don't know, man, I don't know. Maybe nyota, I don't know.
Nataka niambie usikilizaji wenzako ambao wanachana.
Nawasikiliza sana, nawasikiliza sana sana. Matter of fact, nawasikiliza watu ambao hawajulikani kabisa. Nazungumzia kina, sitaki kuwataja kwa sababu najisikia vibaya kwamba hawajulikani, lakini nawasikiliza sana.
Hawajulikani lakini unawasikiliza.
Sana.
Sasa unawasikiliza wapi wakati hawajulikani?
Kwa sababu tumeshawekewa kuna huu mfumo wa mainstream. Kuna wanamuziki wa mainstream ambao wanajulikana. Nikikuuliza sasa hivi wewe female rapper gani mkali hapa Bongo utaniambia nani?
Ah, unakuambisha na watu.
Achana na Tanna. Nani mwingine?
Tanna.
Obviously. So kuna wasanii ambao wako mainstream. Wanajulikana au wanajulikana. Lakini kuna wasanii ambao hawako mainstream afu wanachana. Afu wa kike, yani mwanaume mwenyewe anakalishwa. Mimi mwenyewe namkalisha mwanaume. Imagine those girls ambao wako mtaani sasa hivi.
Ile ngoma wakati mnarekodi, msanii gani ambao ulikuwa unaogopa wa kiume wakati huo wanachana pale? Ukiwa peke yako.
Mmoja ndio maana nikasema nakuwa namba moja katikati ya wavulana. Yaani mimi nimewachana wale ambao wapo. Kwa hiyo simwogopi mtu yoyote pale. Naona ni competition na ni kitu kizuri kinahamasisha. Yeah.
Moja la mwisho, ni msanii gani wa kike ambao unapenda kufanya naye kazi?
Nandy.
Yeah. Kisa leo kwa hapa.
Nandy na no. No.
Okay.
Lakini
Enjoy the vibe.
thank you. Peace out.